Hamjambo mtazamaji, natumai hali yako ni shwari. Natumai tena vile vile siku yako imekuendea vizuri, na kama haijakuendea vizuri usife moyo, kesho pia ni siku. Tutajaribu tena. Nikukaribisha kwenye kipindi Safu ya Biashara, na leo mtazamaji, tutakuwa tunazungumzia kuhusiana na biashara ya usafiri au kwa lugha ya Kimombo ni tours and travel. Na nimekuletea mgeni ambaye atakuwa anatupeleka katika safari hiyo ya biashara ya tours and travel. Lakini kabla sijampatia wakati, niruhusu nikueleze kwamba unaweza kutangamana nasi au kuzungumza nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii ambayo ni Faraja TV Kenya Facebook, Faraja TV Media upande wa YouTube, na kupitia nambari yetu ya simu ambayo ni 0703 339959. Mimi nitakuwa wako Moses Kagembe, na bila kupoteza wakati niruhusu tukaweze kumkaribisha mgeni wetu. Karibu.
Asante sana.
Ningependa ukaweze kujitambulisha kwa mtazamaji wetu akaweza kukujua wewe ni nani, na vile vile angependa kujua wewe ni CEO wa kampuni gani hiyo ya usafiri au kutembeza watu katika nchi.
Asante sana mtazamaji wangu.
Naam.
Mimi naitwa Lilian, jina langu la kitambulisho, lakini kwa jina ambalo najulikana sana, najulikana kama Jahnewang.
Naam.
Jahnewang ilianza ikiwa Jahnewang Designs.
Naam.
Mimi pia ni designer wa nguo hapa tu Nakuru, lakini kwa sababu pia napenda kutravel sana, nikajikuta kwa hii industry pia ya kutravel.
Naam. Naam.
Yeah.
Na mtazamaji angependa kuelewa, pengine hujatuambia jina la kampuni au ile kampuni ambayo wewe hujihusisha nayo kutembeza watu.
Jina la kampuni ambalo mimi hutembeza watu nayo najiita Travel with Jahnewang.
Naam. Naam.
Tulianza kama ile inaitwa kama mchezo na marafiki wangu, tunashikana, tunatembea, tunapangana, tunaenda mahali, tunaenda mahali, na kimchezo mchezo hivyo ikakuwa kampuni.
Naam.
Sasa huwa tunapanga, tunaenda safari na watu.
Na pengine kampuni hii yako Travel with Jahnewang, pengine imechukua muda kiasi gani ama umechukua muda kiasi, ilianza kipindi pengine kia miaka ama muda kiasi gani?
Haijakaa sana kwa ikiwa sasa officially ni kampuni, hatujakaa sana.
Naam.
Actually ni kama tuseme miezi 6 tu, miezi 6 tu, ikiwa sasa nimekuwa serious kukua kampuni ya kutembeza watu hapa na pale.
Miezi 6. Na mnasema kwamba mlianza tu kimchezo mchezo, ama wazo hilo la kuanza biashara ama kazi kama hii mlianza tu na marafiki. Pengine nikikueleza ukaweza kumpatia mtazamaji wetu pengine mwendo wako ama safari yako ili ukafikia ukaweza kuona kwamba naweza kujihusisha na kampuni ama na swala hili la kutembeza watu, pengine unaweza kutupatia hiyo safari.
Safari yangu ilianza wakati, unakumbuka wakati kulikuwa na corona.
Naam.
Ni kama miaka 5 iliyopita.
Aha.
Hiyo miaka 5 iliyopita watu walikuwa wanafungiwa sana.
Naam.
Watu walikaa ndani sana, watu hawakuenda kazini.
Naam.
So wakati watu walikubaliwa kuanza kutoka, nchi zingine bado walikuwa wamefungiwa kukuja huku nchini. Ni kama airport mingi hakukuwa na access through. So hapo hivyo ndio tukaanza kuenda kutembea, mnaambiana sasa saa hizi juu hatuyuko busy, acha tuchukue gari tunaenda mahali.
Naam. Naam.
Hapo ndio mara ya kwanza nilikalia hizi gari za kitalii, hizi gari za watalii za kutalii hapa na pale, zenye zinaweza ingia mpaka kwa game, mpaka kwa msitu.
Aha.
Ya ikaanza hivyo, tunakaa tunaambiana na marafiki, watoto wakifunga shule tutaenda hapa, watoto wakifunga shule tutaenda hapa.
Naam.
Na sasa nikaanza kupanga kidogo kidogo, tunaenda mahali, tunatua for now tunatua tu around hapa tu Kenya.
Kenya.
Hatujaenda sana kwa hatujafika kwenda nje nje, but international, but mwezi wa 6 tuko na safari ambayo ninapanga ya kwenda Uganda.
International. Naam. Naam.
Yeah, tunaitaga ni road trip.
Aha.
Yeah.
Umetueleza kwamba kwa sasa mnazuru katika nchi hii yetu ya Kenya, hamjaanza kuzuru nje ya nchi ya Kenya.
Kwa sasa kwa kampuni yangu mimi mwenyewe Hatujawahi fanya trip ya nje ya nchi ya Kenya, lakini mwezi wa 6 tuko nayo, tuko na trip, tutaenda Uganda.
Mhm. Aha. Ya Uganda.
Tutapangana, tutatoka hapa hadi Uganda kwa gari.
Mhm. Mhm.
Huwa tukitoka hapa tunaenda tukifanya stopovers.
Aha. Aha.
Yeah.
Hivi karibuni mimi huwa nakufuata kwenye mitandao yetu ya kijamii na niliona kwamba mlikuwa umeenda kuwatembeza watu, ikiwa sikosei ni Diani. Ningependa ukaweza kutueleza safari yako ya kutembeza watu ya hivi karibuni ilikuwa wapi?
Ya hivi
Mhm.
karibuni ilikuwa Kisumu.
Kisumu.
Ya, tulienda Dunga Beach.
Mhm.
Kunayo hiyo inaitwa beach pia beach pia. Kuna hiyo Lake Victoria, haya hiyo jina ndio natafuta.
Aha.
Huko kuna basi ambalo linaitwa water bus.
Mhm.
Basi hilo hutembelea kwa nchi kavu na pia linaenda direct tu kwa maji, inaitwa water bus.
Mhm.
Kuna boat inaenda tunabebwa. Na uzuri wa tour zangu ambazo mimi hufanya kama hiyo inakuwa children friendly.
Mhm.
So mostly tunazifanya wakati watoto wameenda mid term, ndio ukiweza utamweka mtoto wako na ataenda na atafurahia.
Aha. Mhm. Umekuwa unazungumzia water bus na pengine kwa wengi wetu, hata kwa mtazamaji wetu ambaye anatueleza, una maana Bi Jane, kuna basi ambao huweza kutembea kwa nchi kavu na kwa maji?
Yeah, kuna basi ambalo hutembea kwa it's a bit scary, inaogopesha kidogo juu hauamini mtaenda pia kuendelea na maji.
Mm. Mm. Naam.
Lakini linatoka direct kwa nchi kavu inaingia baharini na mumekalia tu, ni basi pia, na hiyo ndio inakuwa attraction kubwa sana huko Kisumu.
Mhm. Mhm. Kwa hivyo Aha. Kwa kampuni yako pengine ama kwa Travel with Jahnewang, baadhi ya pengine tukizungumzia services na pengine kwa wale ambao wanasafiri nanyi mnawapatia ile nafasi ya kuwa na experience ya kutumia basi kama hilo.
Yeah, sasa huwa tukijipanga huwa nakuwa na WhatsApp group.
Mhm.
Wakati tunapopanga trip, kila mtu tunamuelimisha.
Mhm. Naam.
Tukienda kama tumetoka hapa, tuseme tumeenda Kisumu,
Aha. Mhm.
tutabeba nini? Kuna hayo mambo, kuna inaitwa ziplining.
Ah.
Kuna ziplining yenye unapitanisha hivi katikati ya bahari hivi na kamba juu.
Mhm.
Kuna boats unatembea na boats, kuna hiyo water bus, kuna tumambo twingi na kuna hizo samaki, huwa wanapika samaki tamu sana.
Naam. Mhm. Mhm.
So mtu tukitoka hapa kuna ile budget yenye tunahesabu travel itachukua hiki kiasi cha pesa, lakini hii kama tuseme hii italipa hizi pesa hizi pesa.
Aha. Mhm.
So ukitoka hapa uko na at least umeweka aside a little pocket money ya kuenda kujivinjari kwa vitu kama hizo.
Mhm. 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 Naam, asante sana kwa hilo. Na pengine wakati tunapeleka watu wakaenda kuzuru nchi, huwa ni watu pengine kama gani ambao nyinyi huweza wewe huweza kuwatembeza? Tuna wale international, kuna wazungu. Nikiamua mimi ni kwenda kutembea nao, nitapatana na wazungu wa Chinese au ni Wakenya tu ambao wanapatiwa ile nafasi?
Kwa sasa ni Wakenya, lakini hiyo ni goals, ni tutaziita aje?
Eh, eh.
Ni goals kwa hii biashara ya wakati unapoendelea nitakuwa pia nitaanza kushughulikia pia hao.
Aha. Mhm. Mhm.
Unajua wengi huwa wanakuja nchini hawana mtu wa kuwatembeza.
Naam.
Ya pia as time goes by pia nitaanza kushughulikia hao, lakini sisi pia tunakuwaga international, ninakuwaga pia aside, sijui nitaita an assistant.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tunakuwaga na pia kuna kampuni inaitwa It's Possible, huwa inaendelezwa na anaitwa director wa Maono Runs, anakuwaga Nairobi, anaitwa Mr.
Naam. Mhm. Naam.
Kenya Wairato.
Mhm.
Sasa mimi nafanya kama assistant wake huku pia, lakini sasa yeye hupeleka watu South Africa, pia ni road trip.
Mhm. Naam. Mhm.
Ya tunaingia gari hapa, tunaenda tunapitia nje ya Tanzania, through the whole of Tanzania, tunaingia Zambia, from Zambia tunaingia Botswana, from Botswana to South Africa, back through Zimbabwe na back through all those other countries.
Mhm. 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 Naam. Mhm. Mhm.
Hiyo sasa huwa inasaidia watu kupata Kupata travel history.
Naam. Mhm.
Sababu saizi ukitaka kwenda nje ya nchi, kama passport yako haina muhuri yoyote, itakuwa ngumu sana kwako kupata visa.
Naam. Mhm. Mhm.
So hiyo inakupea, by the time tumerudi hivi through those countries, stamp yako, nini yako iko na mihuri mingi, passport yako iko na mihuri mingi, iko na stamp mingi, inaitwa travel history.
Naam. Mhm.
So wakati uko na hiyo travel history, inakuwa rahisi sana kwako kutembea.
Naam. Mhm.
Pia mimi wakati kampuni yangu itafika hapo, pia mimi nitaanza kuwatembeza pia hizo nchi. So sisi pia tutakuwa watalii
Nchi zingine.
wa nchi zingine.
Mtazamaji, natumai umeweza kuelewa kwamba kwa sasa wale ambao kampuni ya Travel with Jahnewang ambayo inahusika nao ni wa Kenya, lakini japo miaka inavyokwenda goli yao itakuwa ni kusafiri pengine na wazungu na pengine wa China. Bi Jane, tumekuwa tunazungumzia kampuni yako ya kutembeza watu, lakini kuna yule ambaye anatutazama anashangaa kuna umuhimu gani wa kutembea, kwa sababu pengine kama mimi kwa kiasi kikubwa huwa nakosa sababu kubwa ya kupenda kutembea. Pengine Bi Jane, unaweza kutueleza advantages ama ni kwa nini mtu atembea ama kutembea kuna manufaa gani kwa mtazamaji wangu ambaye pengine ako katika kiwango kama changu ambacho haelewi kwa nini nitembee. Mhm.
Kutembea kwa watu wengi kuna ile kitu tunaitaga hobbies.
Mhm. Mhm. Naam.
Nafikiri hata labda ukiandika insha ama hata mambo zingine, kuna mahali kuna hiyo list ya hobbies.
Mhm.
Watu wengi kutembea pia ni hobby, ni jambo ambalo linakufurahisha.
Naam. Mhm.
Wakati mwingine ukikaa mahali pamoja sana, hata utapata msongamano wa mawazo.
Aha. Kweli.
Kutembea jambo moja inaondoa stress.
Mhm.
Unatoka kwa environment moja hadi environment nyingine.
Mhm. Naam.
Ukitoka hapa ukipanda gari, the moment tu umeanza kumove, umeanza motion, inakusaidia ku unwind.
Mhm. Naam. Aha. Mhm.
Unasahau juu tuseme hata kama kulikuwa na kashida ulikuwa umekaangalia sana hapo hivyo, umeshatoka hapo, hauna control over it.
Mhm. Mhm.
So inakusaidia, inasaidia mind yako pia kurelax, unasahau na mambo zile ambazo zimekusumbua.
Mhm.
Sisi wote tuna matatizo, tukisema hatutawahi travel mpaka mashida ziishe, hautawahi enda.
Mhm. Naam. Mhm. Mhm.
Sasa kutravel ni solution ya your brains, ya mawazo.
Mhm. Kwa mawazo.
Watu wengi saa hizi tuna mawazo, tukiongea ukweli, saa hizi hakuna mtu hajasongwa na mawazo.
Ni kweli. Ni kweli.
So dawa moja mimi hupendekeza sana ni kutravel.
Mhm.
Ukitravel upate hewa mpya, ukutane na watu wengine, unaenda unaona watu mahali kwingine haujawahi kutana, una connect na nature. Hiyo ni njia moja. Advantage nyingine pia ya kutravel, unajifunza mambo mapya.
Aha. Naam.
Kama mimi nikiwa Mkikuyu, kuna msemo tulikuwa tunaambiwa inasema ati mũndũ ũtaceraga oĩ no nyina ũrugaga wega.
Mhm.
Kwa Kiswahili nasema mtu mwenye hatembeagi, unajua tu ni mama yake hupika vizuri.
Mhm. Naam.
Lakini wakati unapoanza kutembea, unaenda una realize aya, kumbe kuna vitu zingine zaidi ya zenye ninajua.
Mhm. Ni kweli.
Utaenda una sample chakula zingine zenye haujui, unakuta chakula zenye zinapikwa kwa njia nyingine, inakusaidia sana kujifunza mambo mpya.
Mhm. Mhm.
Pia unaenda unakuta tunaitaga diverse cultural.
Mhm.
Unakuta watu wengine wako na culture zingine, una run, unaona kumbe hii yetu ni hivi, hawa ni hivi.
Mhm.
Pia inakusaidia sana kuinteract na watu.
Mhm.
Ukijifungia sana kwa nyumba itakuwa ngumu kuinteract na watu, lakini ukitembea huko utajifunza kuinteract na watu, watu wageni, watu hujawahi meet.
Mhm. Mhm. Aha. Mhm.
Inakusaidia sana kuinteract. Na it's the most advantage ni ati kutembea kuna kufurahisha.
Mhm.
It activates the feel good hormone in you.
Mhm. Mhm.
Watu wengi hutumia vitu, unasikia watu wanavuta vitu, wanakunywa vitu kuactivate that feel good hormone in themselves, but traveling just does it naturally for you.
Ni kweli. Mhm. Mhm. Ah. Mhm.
Yeah.
Kwa hivyo ungependa kuambia watazamaji wetu kwamba ni vizuri tupatie kusafiri kipaumbele katika maisha yetu.
Katika, yeah, wakati wote unapofanya budget yako, at least once in 3 months Jiwekee ka budget ka kutravel.
Mm. Aha. Mhm.
Si necessarily travel mbali. Yeah, na hata ikiwezekana once in a year, make it a habit kuenda hata outside the country. Yeah, mimi hu advocate sana watu kuchukua passport. Make sure uko na hiyo document. Juu hata kuna opportunities zenye unaweza pata, tuseme kama nyinyi pia wanahabari, ukisema ni kutoka nje ya country, hautaweza kama hauna passport. Tafuta passport, itakumotivate pia kutembea na ikuwe kwa budget. Mimi hu encourage watu, weka ka budget. Usipoweka hiyo hautawahi pata hata time yenyewe unafaa unajitengea time juu ni ngumu kupata hiyo time. Lakini ukiamua ukisema hapana, hii date fulani, no I'm going, na itawezekana ukijipangia mbele.
Tumekuwa tukizungumzia kuhusiana na umuhimu wa kutembea, lakini umekaa katika hii biashara kwa muda wa miezi 6, angalau miezi 6, lakini kulingana na wewe unaona kana kwamba Wakenya wamechukulia mambo na kusafiri likiwa jambo ambalo lina la maana. Yaani Kenyans wame embrace hiyo kutravel in the country. Unaweza sema?
Vile nimeona kwa huu muda ambao sasa nimekuwa, nimenotice Wakenya wamechukulia hilo jambo
Kwa uzito.
kwa uzito. Sasa saa hizi hawajifungii sana kama mbeleni.
Naam.
Ya, wanalichukulia kwa uzito saa hizi, na utaona watu wanajitoa sana. Yeah.
Na ulikuwa unazungumzia kwamba kulingana na ambako mahali umefika huwa una sensitize watu kuhusiana na umuhimu wa kutravel. Pengine ningependa ukaweze kumzungumzia mtazamaji wetu ili kwa njia moja ama nyingine anaweza kutumia njia ambazo unatumia kusensitize watu kukufikia ili akaweze kuelewa umuhimu wa kusafiri na pengine aweze mwisho kujipata ana travel with Jahnewang.
Njia mingi ambazo mimi hutumia kwa wakati huu, nimenotice social media imekuwa kifaa kikubwa sana ambacho kinatusaidia sana kuendeleza biashara. Pale Facebook mimi ninajiita Jahnewang Mundia. Mimi wakati tunapo travel mimi huingia live, mimi hu update watu kila mahali, any stopover tunaenda na wa update na waambia tumefika hapa, hizo picha mzuri mzuri zenye wanaona.
Naam. Naam.
So pia mtu next time akiona hivyo, hata wewe utaona hiyo nitataka kuiona mimi mwenyewe.
Naam.
Ya, na pia throughout wakati mwingine huwa mimi na encourage watu, wakati unapokalia gari usifikirie sana juu ya destination.
Naam.
Enjoy during the trip. Yeah, tutaenda tu tunasimama tu, wakati mwingine tutashuka tu mahali tunaenda tunasalimia watu randomly, tunaongea nao.
Naam.
Unakuta wengine hata mtu mwingine tu amekaa pahali alikuwa chini, mnaongea naye, mnaacha mme uplift spirit ya yenyu, na yeye pia ameshare na nyinyi story, mnasikia hey, kumbe hata tunaga shida.
Naam. Naam.
Kumbe unaanza ku appreciate mpaka pia your life.
Naam.
So pia ina improve communication skills. Hata mtu mwenye haongeagi, tuseme kama wewe ni mnyamavu sana, ukianza kutravel utajikuta unaongea, sababu utajikuta umeenda mahali hoteli, itabidi umeitisha vitu, itabidi umecommunicate. So mimi mostly hutumia sana sana Facebook, TikTok, Instagram, ya, na watu wanapoona hizo picha pia wao wanatamani kuenda personally na ku have the experience.
Kutembea.
Hawagojei, hata wao hawataki kugojea sana picha, wanajikuta hata mimi next time hamuniachi.
Naam.
Sasa tunajikuta next time tunaenda tukiwa wengi na wengi na wengi zaidi.
Mnaenda pamoja. Kwa hivyo mtazamaji, ikiwa ungependa kusoma zaidi ama kujua umuhimu wa kusafiri, unaweza kumfuata Jahnewang kupitia mitandao yake ya kijamii, na ameweza kukueleza Facebook utampata wapi na YouTube utampata wapi, ili nawe usiweze kuachwa nyuma. Turudi kwa kazi yako, Bi Jane. Tulikuwa tunazungumzia ama pia mtazamaji wangu anashangaa pengine ni kwa nini niende as a group ama ni travel na Jahnewang tukiwa kikundi kikubwa, badala ya niende mimi Pengine kuna umuhimu gani wa kwenda mkiwa watu wengi badala ya mtu mmoja?
Aha. Umuhimu vile sisi tumeumbwa tukiwa binadamu, we are social beings.
Naam. Naam.
Na ndio unaona ule wakati wa kulikuwa na COVID, uliona watu waliteseka sana, wameambiwa hapana, usitembee, ujifungie.
Naam. Aha.
Watu wengi waliteseka sana juu naturally venye tumeumbwa, humans are social beings.
Aha. Naam.
Kuna vile saa hizi ukiweka chakula ukikula ukiwa peke yako, kuna vile hautasikia ikiwa nzuri kama wakati tumealika hawa marafiki wetu, hata unaambia kujeni tukule, kuna hiyo furaha.
Naam.
Na it is natural, it is inbuilt. Mungu akituumba alituumba tukiwa na hiyo ya kuenjoy. So wakati uko na company ya watu wengine, you feel good.
Naam.
Actually in traveling with a company, what you pay, you pay that company. You pay that, itaitwa aje, hiyo umoja, hiyo ushirikiano.
Naam.
That is what you pay for.
Aha.
Sababu ukitoka hapa tu travel peke yako, umenyamaza hivi tu, sasa kama hali utaboeka pia, hautafurahi.
Aha. Kuna hiyo kuboeka. Aha.
But mkiwa wengi kuna furaha, kuna furaha huwa it is in socializing.
Aha. Aha.
Yeah, that is the, hiyo ndio furaha inakuwa.
Na tukizungumzia pia kando tu na hiyo furaha na hiyo togetherness ambayo unazungumzia, tukiangalia kuhusiana na budget, mimi kulingana nami ama ningependa ukaweze pia utamweleza mtazamaji, nafikiri kuhusiana na budget ya kutravel mkiwa wengi, naona kana kwamba hiyo cost inakatwa ukilinganisha na ukiwa kivyako. Hebu ukaweza kutueleza.
Ni kweli pia.
Aha.
Ukihesabu ukiwa peke yako, hata tu assume unajidrive kutoka hapa mpaka Nairobi, utatumia kama 6,000, 7,000 kwa zile gari zenye hazitumii sana.
Aha. Aha. Naam. Naam.
Lakini mkiwa wengi mta cost share, hizo pesa hautatumia zote ukiwa peke yako.
Aha. Naam.
So pia mkitravel mkiwa wengi inakuwa cost friendly, yeah, as opposed ukiwa peke yako. Na pia ukiwa peke yako kuna mahali kwingine hautajua.
Ah.
Yes, mimi kabla nipange a trip nilikuwa nimefanya research.
Naam.
Hata kuna trip zingine mimi huenda nafanya benchmarking. Ya unaona hapa kuna hii, kuna hii, kuna hii. So by the time tumeenda na friends wangu, tunajua tukienda kutoka hii park kuna this park, kuna this place. Yeah, inasaidia sana.
Naam, tukizungumzia kuhusiana na kutravel tukiwa wengi, pengine kama Travel with Jahnewang huwa mnaenda kwa makundi ya watu wangapi? Pengine makundi ya watu 50, watu 10, hebu ningependa tukaweza kuelewa.
Sana sana watu wakiwa wengi pia tuna travel, but sana sana we do a pack of 25 people, 25 na kwenda chini, 25 to 20.
Aha. Aha, aha.
Yeah. Hapo kama haujahesabu kama ni trip yenye ina involve watoto.
Aha. Aha.
Yeah.
Kwa hivyo ni ukihesabu watoto pengine ni kama 30.
Kama 30. Yeah, lakini as we go by the end of the year, najua tutakuwa tumefika wa kwenda. The more the people, the more enjoyable it is.
Na
Najua tutaenda tuki increase.
swali lingine ambalo mtazamaji anajiuliza, tukitembea kwa haya makundi tunatumia basi ama Travel with Jahnewang tunatumia mabasi ama gari ambazo pengine ni personal za kubeba watu 10 10?
Yeah, ita depend na booking ya watu na pia na season.
Huendaje? Aha.
Kuna season watu wanakuwa wako busy kuliko season zingine.
Aha.
Sasa kama season kuna peak seasons yenye kama hizi miezi za kwanza kwanza utakuta watu hawa travel sana, but ikianza mwezi wa 4, wa 6, wa 8, especially mwezi wa 8 iko kuna travelers wengi.
Aha. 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 Aha.
So kama watu ni wengi tutatumia coaster bus, kama watu si wengi tutatumia the shuttles hizi zenye ni very comfortable.
Aha. Aha.
Yeah.
Kwa hivyo Jahnewang kwa sasa hana gari zake ambazo.
And, yeah, kwa saa hizi gari niko nalo ni ndogo, but pia hilo huwa tunaenda nalo pia safari.
Aha. Aha.
Tunafanya kitu inaitwa carpooling. Kuna hiyo tunaitaka we carpool. We decide, mimi gari yangu maximum ni 5 people. Wewe beba huyu, Wewe beba huyu, wewe beba huyu, tunafanya hiyo coast, tunaishia. So we drive using pia our cars. But watu wakiwa wengi pia mostly tuna prefer kutumia the coaster. It is more comfortable, it is more spacious. Na watu wakiwa pamoja kuna vile watu wanafurahia zaidi.
Na natumai in future vijana mtakuwa na magari yenu.
In future, yeah, hiyo ni kitu iko kwa mpango. By masiku zikiendaenda pia Jahnewang Safaris Roading, yeah, na pia gari lake litakuwa.
Naam. Na mtazamaji, katika studio zetu tunaye Bi Jane anatuzungumzia kuhusiana na tours and travel, na natumai pengine baada ya kipindi hiki hautakosa sababu ya kutomfikia kupitia mitandao yake ya kijamii na kuwa mmoja wa wale ambaye atasafiri nao katika ile kwenda kutembea nchi ya Uganda. Turuhusu tukaweza kuchukua pumziko fupi na kisha baadaye tutakuwa tunarejea na mengi kuhusiana na Travel with Jahnewang. Na kumbuka unaweza kuzungumza nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii na kupitia nambari yetu ya simu ambayo inatembea kwenye runinga yako. Usiondoke, tunarejea.